Na inafanyika kadiri ya maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanatambua jubilei ya miaka 50. Na hii sehemu ya kitabu cha Walawi inaongoza nini yafanyike katika mwaka huo mtakatifu. Kama nimesema, ni kipindi kizuri, kipindi kitakatifu, kipindi cha kujipatia neema, kipindi cha kuomba msamaha kwa Mungu na kujenga tumaini jipya katika maisha yetu ya Ukristo. Waisraeli katika kitabu hiki cha Walawi walitakiwa baada ya miaka 50 wajiachie mbele ya Mungu, waweke matumaini yao mbele ya Mungu. Uwe ni mwaka wa kusamehe waliokuwa watumwa, waliokuwa wanadaiwa, na kama ulichukua mali ya mtu irudishe kwa mwenye naye. Ni mwaka wa kupumzika ili wakumbuke yote na vyote ambavyo Mungu amewatendea. Kwa hiyo kwa mtiririko huo, jubilei ni swala la kiroho zaidi. Sawa, linaweza likagusa mambo ya uchumi, mambo ya kijamii, lakini sisi tuchukue jubilei kama swala la kiroho. Linatukumbusha msamaha wa Mungu kwamba ni mkubwa sana kwetu sisi binadamu. Na Mungu anatualika sasa tunapofanya jubilei hii tutafakari juu ya haya yote ambayo Mungu ametutendea. Wapi tumemkosea Mungu? Wapi tumekwenda kinyume na ilivyo taratibu? Tujiweke nia ya kuanza upya. Tuombe huruma ya Mungu iwe daima nasi. Ni kipindi cha kuona haki ya Mungu inavyotendeka ndani yetu. Na haki hiyo ya Mungu ni kubwa zaidi kuliko haki zetu sisi binadamu. Ni nafasi ya pekee kwetu sisi, ni nafasi ya pekee ya sasa kuamua, kutenda na kutamani daima kufanya yale yampendezayo Mungu siku zote. Hiyo iwe ndiyo hamu ya mioyo yetu tunapofanya jubilei yetu. Nitagusa mambo matatu ambayo ni machache ya kwangu mimi. Jambo la kwanza, tunapofanya jubilei tuone ni mwaka wa huruma ya Mungu. Kadiri ya Wayahudi au Waisraeli, jubilei ilianza kwa kupigwa baragumu ambalo lilijulisha watu kwamba mwaka huu ni mwaka wa pekee tunapokumbuka huruma ya Mungu na upendo wake Mungu kwetu sisi wanadamu. Sisi mwaka huu wa jubilei, ndugu zangu, jubilei litakalopigwa kwetu ni juu ya kuwa tayari kusikia, kupokea ujumbe wa Injili ya Kristo. Kristo ndiye jubilei yetu, na bahati nzuri mwaka huu ni mwaka mtakatifu, mwaka wa jubilei. Matumaini sisi ni mahujaji tunaosafiri kuelekea nchi yetu ya ahadi ambako ni mbinguni. Kwa hivyo katika kufanya mahujaji hayo tuone huruma ya Mungu ilivyo kwetu sisi binadamu. Tuone upendo wa Mungu ulivyo kwetu sisi binadamu. Kristo mwenyewe anatuambia hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mungu alituhurumia sisi binadamu kwa kumtoa mwanaye aje achukue hali yetu ya kibinadamu, azaliwe kama sisi wanadamu, ili atukomboe. Ametulipia madeni yetu yote. Ni juu yetu sisi sasa kusimama imara zaidi na kumfuata Kristo. Yesu Kristo aliye mwana wa Mungu aliyetumwa kwetu amekuja kutuhubiria habari njema ili ituongoze kwenda kwa Mungu. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 mpaka 19, Yesu anasema maneno yako kwenye wimbo, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta niwahubiri. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Wimbo wote. Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Bwana amenituma kuwahubiri mataifa. Bwana amenituma mimi. Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema. Bwana amenitia mafuta kuhubiri habari njema. Kwa hiyo Kristu katika mwaka huu wa Jubilei amepiga baragumu kwetu atuhubirie habari njema ya wokovu. Tungesoma masomo ya Dominika hii ya leo, tungemwona Kristu anawatuma wafuasi wake waende wakawatangazie watu habari njema. Anawapa hata kile watakachotakiwa kusema huko, na anawapa masharti ya ujumbe ya kazi yenyewe. Msichukue sijui na nini, ujumbe huu ni wa muhimu zaidi, nendeni mkawahubirie watu. Ndilo ambalo Kristu ametupigia baragumu la injili yake ili tuwe tayari kupokea ujumbe huo wa Mungu na huruma ya Mungu itujie sisi. Kristu ameyafuta madeni yetu yote, ndio huruma yake inapokaa hapo zaidi. Amefuta madeni yetu yote kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wake. Na deni letu sisi mbele ya Mungu ilikuwa ni dhambi zetu. Kwa hiyo huruma ya Mungu imekuja kwetu kusafisha haya yote kwa njia ya mwanaye. Tupokee huruma ya Mungu na tuishi katika maisha yetu. Hilo ndo la kwanza, ni mwaka wa huruma. Baragumu la huruma hii imepigwa katika injili yake Kristu. Kristu aliyetukomboa katika deni hili la dhambi zetu, ametufanya tuwe huru, tuishi uhuru wa wana wa Mungu. Sisemi kwamba kutoka sasa mtakuwa wote watakatifu, mkiweza tumshukuru Mungu. Sisi ni wadhambi. Tunapokosea tukumbuke kurudi tena mbele ya Mungu, tuanze upya, tusimame imara tena. Huwa nimependa kutoa mfano ambao si mzuri sana, wenzangu Wahehe mtanisamehe. Kama yupo Muhehe hapa basi tusameheane. Muhehe mmoja alikuwa anasafiri kwa basikeli, amekwenda, barabara ilikuwa nzuri, akafika mahali mchanga mwingi kweli, hakujua, nami palazia kwa nguvu kweli basikeli yake. Wale wanaojua kuendesha basikeli wanajua ukifika kwenye mchanga na basikeli, hata ukiwa na pikipiki kwenye mchanga lazima ushike adabu.
Alipofika kwenye mchanga chini, bahati nzuri mama mmoja alikuwa anapita, pole baba, akamwambia hata unafikiri nimeanguka, nimeshuka haraka. Kwa hiyo akashuka haraka, akainuka, akajipukuta, akaendelea na safari. Anatufundisha na sisi hata kama tumeanguka katika dhambi, tusimame na turudi kwa Mungu kwa njia ya sakramenti ya upatanisho. Huruma ya Mungu inakuwa na maana tunapoitendea vema sakramenti ya kitubio. Kwa kujipatanisha na Mungu, tunajiwekea sisi wenyewe mazingira mema ya kumpokea Kristo katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu na sakramenti zingine. Tukishapokea huruma ya Mungu, jambo la pili, tuishi sasa kama wana tuliokuwa huru. Ni mwaka wa kutufanya sisi tuwe huru. Huru na nini? Tuwe huru na dhambi zetu. Tusiendelee kumtumikia shetani daima. Ingawaje binadamu tunapenda sana kumkaribisha shetani katika maisha yetu na kumkumbatia zaidi. Niwaulize ninyi wenzangu, tuseme kwa uhuru na kwa ukweli mbele ya Mungu. Hivi Mungu na shetani, nani ana mashabiki wengi? Asante. Kwa hiyo tunaona bado hatupendi kukaa kwenye uhuru wa wana wa Mungu. Hiyo ndo kazi ambayo tunayo. Tuamue kuachana na haya ambayo yanatufanya sisi tuendelee bado kumtumikia shetani, na tunayajua mazingira yake. Mbwa akiwa mbele ya chatu hana nguvu, na anajipeleka mwenyewe, anapiga kelele, anaumia, lakini anajipeleka mwenyewe mbele ya chatu mpaka anakamatwa. Ndivyo sisi binadamu, mimi na ninyi wenzangu, tunavyofanya mbele ya shetani. Sisi mara nyingi tunapenda vitu vinavyofurahisha macho yetu, vinavyopendeza macho. Baba Paroko angetangaza leo, jamani, leo katika jubilei ya miaka 50 hii, leo hapa Ikuna hatuna misa, tuna bonge la mziki. Huku mngetosha huku? Tumemwalika mwanamuziki sijui nani, nyinyi mnafahamu zaidi. Hata majirani wenzetu wangejaa huku leo. Tungesahau kwamba amri ya tatu ya Mungu inatuambiaje? Tungeisahau kabisa, wala isingekuwa na nafasi kwetu. Na ile amri ya kwanza ya kanisa, shiriki misa takatifu siku ya Bwana, sikukuu zilizoamriwa, zisingepata nafasi kwetu. Kwa hiyo tuone ndugu zangu, huruma ya Mungu itufanye sisi tuliofanyika watoto wa Mungu tuishi kwa uhuru wa kumfanya Mungu awe ndiye kimbilio letu, ndiye kiongozi wetu, na tufuate miongozo yake ituongoze daima kwenye uzima wa milele. Tukiwa huru, tutakuwa tayari kusikiliza maneno na ujumbe ulio katika Injili. Na Kristo aliyetufanya huru ametuambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima, mtu haji kwa Baba ile kwa njia ya mimi. Kwa hiyo katika uhuru ambao Kristo ametupa sisi tuliofanyika wana wa Mungu, tutamani daima kukaa katika neema zake na tuishi iwapasavyo watoto wa Mungu. Kwa hiyo mwaka wetu wa Jubilei uwe mwaka wa kuliishi neno la Mungu vema. Tuishi Ukristo wetu inavyotakiwa.
Tusichanganye mambo. Mchanganyo ni mchanganyo, Bwana Yesu amekata. Mchanganyo ni mchanganyo, Bwana Yesu amekata. Tunajua wote. Unataka kuchanganya kidogo, na huku na kule. Tushike njia ambayo Kristu ametuonesha. Tubaki katika uhuru wa kweli. Na jambo la tatu, tunapofanya jubilei yetu, tujue ndiyo muda wa kumrudia Mungu ni sasa. Muda wa kuamua kuwa mimi ni mfuasi wa Kristo ni sasa, sio muda mwingine. Jubilei ni muda wa kumrudia Mungu kwa njia ya, ziko njia nyingi, mimi nitasema chache. Kwa njia ya sala. Tuwe watu wa sala. Sala zituunganishe sisi na Mungu. Tuna sala mbalimbali za aina mbalimbali zitufanye tumwelekee Mungu daima. Ni njia mojawapo. Lakini katika kusali, tusisali kama watoto. Wazazi wanapofundisha watoto, hey, fanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Safi sana, umefanya vizuri mwanangu. Hongera. Mtoto anajisikia amefanya vizuri, rudia tena, anarudia, anampongeza mtoto, kichwa linajaa hivyo. Safi. Sasa na sisi watu wengine wakubwa tuna sala hizo hizo kama sala za kitoto. Hatuzami katika mioyo yetu. Wengine katika sala tuna sala za nipe nikupe. Hizi sala zikoje? Ni hivi, mtu unasali unapokuwa katika shida. Unapokuwa na shida. Yaani mpaka watu wanajua kwamba kweli leo mshumaa unaweza kawaka bila kiberiti. Ikipita shida ile, hata sala zenyewe unaweza kuwa na sali ukumbuke hata mmoja. Kwa hiyo nataka nikisali leo tumbo linauma kweli, nataka nikisali leo au naomba nitoe mfano mbaya ambayo pengine basi nataka nisali leo nikitoka hapo akanipe lisani likubwa nijaze wali mle na nyama nizitandike hizo mpaka zione. Ukifika kule ukipata kweli unajua sala yangu ile imetiki. Unatoa ushuhuda, natoa ushuhuda jamani. Sala zinafanya kazi kweli kweli. Kumbe ulikuwa na njaa tu. Hizo ndo sala za nipe nikupe. Tunamfanya Mungu atutendee vile ninavyotaka mimi. Lakini tunasahau ndugu zangu. Tunaposali sala ya Baba yetu tunasema mapenzi yako yafanye nini? Na utakalo lifanyike. Sio nitakalo unifanyie, atakalo Mungu lifanyike. Na wakati mwingine ndugu zangu, sisi tunaomba sala ambazo mbele ya Mungu hazina maana yoyote. Na kama angetukirimia sala zetu tunazoomba daima tunavyotaka sisi, nafikiri wengine tusingekuwa tunaishi. Unaweza kusali bwana huyu paroko huyu hamna bwana. Aondoke aje paroko mwingine. Sasa samani ndugu zangu mlioko nyuma, mkiwasema mnisamehe. Tunataka paroko sisi mrefu, ana mwili kidogo na upaa. Ndio tunamtaka paroko huyu. Sio paroko mpole kama Maenge, tumtaki. Umekazana mama ubabu na sali kweli. Hiyo sali itakuwa na maana hiyo. Na utakapoona baba askofu ametiki, unasema safi, sala yangu imekubalika. Hizi ndio sala za nipe nikupe. Kumbe tufanye sala iwe tendo la kiroho. Ujiachie katika mikono ya Mungu. Umwombe Mungu, umshukuru Mungu na yote unayotamani yaliyo mema, ili Mungu mwenyewe aone atakavyokukirimia. Kwa kipindi hiki cha Jubilei tutumie kusali inavyostahili, kusali vema. Ni kipindi cha kufanya toba.
Tuachane na yale ya zamani, tuanze upya, tumrudie Mungu. Ni kipindi cha kushiriki masakramenti yake na matakatifu ili tujipatie baraka na neema za Mungu. Ni kipindi cha kufanya maisha yetu yamwelekee zaidi Mungu mwenyewe. Ni kipindi cha kutenda mambo yampendezayo Mungu na wenzetu. Tuone sura ya Mungu katika wenzetu. Tuwe wakarimu kwa wale wanaohitaji msaada wetu sisi. Hayo ni mambo ya kuyafanya katika jubilei yetu. Kwa hiyo kwa njia ya jubilei iturudishe au iturudishie mahusiano yetu na Mungu kwa njia ya toba tutakayofanya, kwa njia ya kuwatendea wenzetu yaliyo mema. Usimtendee mwenzako yale yasiyotakiwa. Mtakatifu Francis anasema niwe chanzo cha kuleta furaha pale ambapo furaha haipo. Nilete mema pale ambapo mema hakuna. Nilete amani pale ambapo amani haipo. Wewe uwe ndio mjumbe wa amani hiyo katika mwaka wetu huu wa jubilei. Tumshiriki Kristu katika sakramenti zake daima. Tumshiriki kwa tamaa na kwa uhalisia tunapokuja kupokea mbele ya meza yake. Tuishi imani yetu tukiwa thabiti, tukiwa na upendo kwa Mungu na tukimtumainia Mungu daima. Tuwe wajumbe wa haki na amani, amani ya kweli. Basi niwaalike ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu kwa tendo hili la jubilei ya miaka 50 ya kigango chetu, sote kwa pamoja tuyaweke matumaini yetu kwa Mungu, yeye aliye mgawaji wa yote yaliyo mema, yatufikie sisi, na kutoka hapo tuimarike daima katika imani. Na mwaka huu wa jubilei utuongoze na kutukumbusha daima sisi tulio watoto wa Mungu, iwe hamu ya furaha yetu kumpokea Kristu katika mioyo yetu na atuongoze katika njia zake njema. Tumsifu Yesu Kristo.